Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Mariko Mkumbo Shamgandila, natoka shule ya msingi Simba Lungwala, wilaya ya Iramba. Kwa kweli nashukuru kwa hili zoezi ambalo limeanzishwa, kliniki ya walimu, linatusaidia kutatua changamoto zetu sisi kama walimu. Limekuja wakati wa mwafaka, lakini ingependeza zaidi lingekuja hata siku za nyuma, ingetatua kero nyingi sana, kwa sababu miaka ya nyuma mimi ukizingatia mimi nimeajiriwa tangu mwaka 1998. Sasa mpaka sasa nina changamoto nyingi tu ukichukua miaka ya nyuma ile. Lakini nashukuru sana kwa uongozi wa naamini awamu hii ya sita ya rais wetu Mama Samia kwa kuanzisha hili zoezi kwa ajili ya kutatua kero za watumishi, hasa sisi walimu. Kero iliyonileta mimi ni kupandishwa kwa daraja. Miaka 9 ya nyuma ilipita bila kupandishwa daraja na pamoja na mapunjo ya mshahara. Lakini nashukuru maafisa elimu wamenisikiliza ambao walitumwa kwa ajili ya kazi hiyo. Na nina matumaini pia changamoto hizi zitapatiwa ufumbuzi. Nashukuru kwa hilo. Lakini pia ningeomba waendelee na hili zoezi hata kwa miaka ijayo, sio tu kwa mwaka huu, kwa sababu walimu wanazidi kuajiriwa na changamoto zinazidi kuwepo. Mimi zoezi hili liendelee hivi hivi, lakini mifumo iboreshwe, ikiwa na maana kwamba kwa mfano kama hapa tumekutana walimu wote wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo sasa mkikutana wengi kwa sehemu moja, huduma zinaenda taratibu sana kwa sababu ya ule idadi ya walimu. Zingeletwa hata kwenye halmashauri za ndani ya mkoa huu ili kufanya idadi kuwa chache ya walimu, kwa sababu kila walimu atakuwa kwenye halmashauri zao. Zoezi linaenda wepesi na muda unakuwa mfupi. Hilo ndio naliomba lifanyiwe kazi badala ya kukutana wote mkoa wa Singida walimu wote kwa siku moja kwa pamoja. Kwa zoezi hili, kwa population au idadi ya walimu hapo niliowaona mimi, naweza likachukua hata siku mbili, yani leo na kesho pengine, kwa idadi ya walimu waliopo.